Inua Mungu katika kazi yako. Inua Mungu kwa kila hali. Utaona mambo makubwa makuu ambayo watu hawajawahi kuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jabez akaomba Mungu kwa sababu wamewapia yeye, Wamezoea kabisa ya kwamba ukifaulu vita wewe ndio utakuwa king wetu, wewe ndio utakuwa president wetu. Akasema, Mungu ukinisaidia, yani anainua Mungu. Haleluya. Ukinisaidia nishinde vita hizo, yule mtu ambaye atatangulia kunilaki wakati wanakuja kwa furaha, nitakupatia kama dhabihu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa akaomba Mungu akiahidi. Inua Mungu ukiahidi katika maisha yako. Mungu, nikisoma nifaulu masomo yangu, nitainua jina lako. Haleluya. Toa dhabihu kwa ajili ya hiyo. Haleluya. Ukisha faulu maombi, masomo yako, unasema kwamba hakika niliahidi Mungu na kwamba akinisaidia nifaulu, nitatoa dhabihu kwa ajili yako. Haleluya. Ingawa ni uchungu, toa ukilia, na Mungu atakufanyia mambo makubwa. Jabez aliweza kwenda vita kwa sababu alienda na Mungu. Mungu anakupatia ujuzi, hakuna mshale utakufikia. Haleluya. Akashinda vita kwa urahisi kutoka huko na zile shangwe na nderemo. Mtoto alikuwa naye mmoja, msichana, hakuwa na watoto wengi. Jabez. Bwana asifiwe sana. Mtoto alitumua mbia akapita wote kwa taifa mzima. Akatangulia kulaki baba yake. Baba yake akapiga nduru. Imekuaje jamani? Itakuaje? Watu wamefurahi, lakini jamaa analia. Anapiga nduru. Haleluya. Nataka usome hiyo neno ukiangalia sana. Tunaamusha Mungu katika maisha yetu. Jamaa kalia kalia, mtoto akashangaa. Niache. Unajua wakati mtu analia, kuna wakati mtu anasikia maneno yenye anasema. Na anaweza akajua shida yake ni nini. Jamani Mungu, nilikuahidi ya kwamba yule atatangulia nitakupea. Na ni mtoto mmoja peke yake ambaye sikutarajia. Yeye ndiye ametangulia. Itakuwaje? Analia, analia. Mtoto akarudi akamtuliza kwa sababu alikuwa mtoto mkubwa, amesoma na ni mtu ambao pia mkubwa. Akamwambia, baba, haijalishi hata kama uliahidi ya kwamba mwenye ametangulia utampayana, peana. Sina shida kwa sababu ni Mungu wetu. Kuna wakati ambao watu wanaahidi, na wakati inapoatia kutoa inakuwa uchungu. Bwana asifiwe sana. Abrahamu akaambia Mungu, na mali yenyewe unaniongeza nyingi na umeninyima mtoto, itakuwa ya nani? Yaani ya watoto hawa ambao wanasaliwa kwa boma langu tu wa wafanyikazi, sababu mimi ulifunga tumbo ya mke wangu. Mungu akaona leo Abraham ameomba. Kuna watu huwa wanaishi kwa shida zao, wamevumilia tu, hawaombi. Hata haambii watu wa Mungu ya kwamba simama na mimi mchungaji. Ingawa unaona nacheka, ingawa unaona naendesha gari, niko na shida inaniumiza. Watu wengine wanasema ya kwamba kiatu mwenye anakijua ni mwenye anavaa, ndiye anajua kama kinamfika. Lakini wale wanaona jamaa ako smart, kumbe amevumilia. Paulo mtakatifu Apostle Paul anahubiri Injili, watu wanaokoka, anakemea mapepo yanatoka, watu wakikuja wakali, alipitia kwa hiyo anashughulikia. Nafanya kazi ya Mungu vizuri, watu wote wamemheshimu, lakini ana mimba kwa mguu, inamuumiza. Yeye ndiye anajua. Wakati amemaliza na kazi, hey, Mungu wangu, Mungu wangu, sasa mimi nimeomba, wamepona, wamefunguliwa, hata wengine wametoa ushuhuda ya kwamba wamezaa watoto, wengine hata wamepata mashamba. Na mimi Mungu, hii mimba inaniua. My grace is sufficient.
Amen.
My grace is sufficient.
Amen.
Neema yangu inatosha. Paulo kusikia hivyo ni Mungu amesema. Aliendelea kufanya kazi ya Mungu bila kuangalia ya kwamba mimba inamuua. Wakati unainua Mungu juu, usiangalie shida zako kuwa shida kubwa. Kuna shida zingine za kuleta utukufu. Mwangalie Mungu anasema nini. Fanya kazi ya Mungu. Haleluya. Unaweza kuwa unahubiri, unaimba, unafanya kazi nzuri, watoto wako hawana chakula, watoto wako wanakosa school fees, mpaka unakuwa mfano wa watu kusema kwa area, na yeye anaombea wengi wakifunguliwa, na mbona watoto wake. Ukitembea na nguo chapati chapati chapati, na huyu sasa anaombea watu hata wanapata magari na nguo ni chapati chapati. Usijali. Yosefu wakati sasa ametoka kwa Potifa, ndio anakaribia kubarikiwa, shida zilikuwa moto, aliingizwa gerezani mpaka kanuka harufu ya gereza. Haleluya. Lakini wakati alirudi kwa kazi ya Mungu, akaanza kuinua Mungu, akaanza kurudi kwa ndoto yake kule gerezani, akaambia watu mambo ya Mungu vile iko na mambo ya ndoto vile iko. Hayo maneno yaligusa Mungu, kwa sababu kwa shida zake alianza kuinua Mungu wake bila kuangalia ya kwamba ndugu zangu tu wakanitupa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tena kwa Potifa hata wangeliniua, natanganyiwa tu, nawekwa gerezani. Ninapofika hapo mpendwa, hata wakisema mtu ameua na amewekwa gerezani, mimi naenda kumuona, naenda kumuombea, kwa sababu nimejua watu wengi wako gerezani, watu wengi wanauawa gerezani ni kwa sababu ya uongo. Joseph alitanganyiwa, lakini aliwekwa gerezani. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu alinyamaza mpaka wakati alianza kazi yake ya kumuinua. Anaona watu wanasumbukana pale na ndoto, akaanza kuinua Mungu, akasema hata wewe hii ndoto inakusumbua bure. Pendwa, unaweza kuwa na shida, kwako ni shida kubwa, lakini ni faida kwako kubwa zaidi, kwa sababu wewe hujui unalia hii ndoto, unalia bure. Siku tatu utakuwa umerejeshwa kazini, utakuwa unafanya kazi vizuri. Unikumbuke hata mimi nitoke hapa, kwa sababu mahali unaenda ni mahali penye nguvu. Haleluya! Kutumikia Mungu anaweza akakupatia promotion, kukutoa kwa umaskini akakuweka kwa utajiri. Mtu ambao ulikuwa unaona vitu vidogo vidogo, ukaanza kuona vitu vikubwa vikubwa. Haleluya! Joseph akiwa kwao alikuwa anaona ndugu zake Ng'ombe zao. Hiyo ndio mali walikuwa nazo na kulima vyakula huko. Lakini wakati alifika kwa Potifa, alianza kuona utajiri tofauti. Anaona nyumba tofauti, anaona magari tofauti. Akaona hapa sasa nimefika. Hapa ndio Mungu alinipangia. Kumbe bado. Mungu akaona hamuinui, atahubiria mke wa Potifa, atahubiria Potifa, atahubiria wafanyikazi. Jamaa amekaa tu kwa mali, kuzunguka kwa mali, hainui Mungu. Mungu akainua mke wa Potifa, sababu anajua moyo wa Yusufu hawezi akatenda dhambi. Akainua. Kuna mambo mengine Mungu anainua, unafikiria ni shetani, kumbe ni Mungu anataka kukutoa level nyingine na kukuweka level nyingine. Haleluya. Mungu anainua mke wa Potifa, anasema hakika unang'ara, hakika unafanana vizuri. Na unajua hata wewe tukifanya na wewe mambo fulani, mimi nikiambia mume wangu ya kwamba wewe ni mtu mzuri tosha. Akamwambia angalia, mali hiyo mume wako aliweka chini yako mpaka compound mzima, lakini wewe tu ni mke wa mtu. Hiyo mama hakusikia, kwa sababu Mungu ameweka neno katika moyo wa mama nimtoe Yusufu kwa hii mazingira. Wewe ungeona mashetani, si mashetani ilikuwa kwa mke wa Potifa, kumbe hata si mashetani. Ndio Mungu anataka kumtoa pale. Wakati mwingine magonjwa yako ndio inataka kukutoa kwa mazingira tuni na kukupeleka mahali ambao inastahili. Pengine hizi kesi zimekukumba zikufikishe mahali ambao utaona baraka yako, na wewe unaona mashetani. Inua Mungu katika maisha yako na hautabaki vile ulikuwa. Haleluya. Joseph kuanzia kwa gereza akaanza kuinua Mungu. Kutokea hapo akakumbukwa na wale ambao aliinua Mungu akiwaambia ndoto zao. Huyo mtu akakaa mahali pazuri, mahali pa Saudi. Mungu amepanga vyeo vya kazi kutoka chini mpaka juu. President ni mtumishi wa Mungu, gavana ni mtumishi wa Mungu, senator ni mtumishi wa Mungu. Huwa anacheka sana. Watu wengine anasema, hey, huwezi kwenda kwa siasa mtu wa Mungu. Watu ambao wako kwa siasa walikuambia shetani aliumba. Yeah? Bwana asifiwe sana. Hiyo ni mamlaka makubwa ambayo Mungu aliweka ya kwamba wale watu ambao watakataa makuhani hawa, basi kirauni itawapata sasa. Hiyo kirauni si ya mapepo, ni watumishi wa Mungu wakubwa. Romans 13. Bwana asifiwe sana. Inua Mungu katika maisha yako, atakufikisha mahali ambaye watu watasema hakika Mungu wa fulani ameonekana. Usitoroke Mungu wakati wa shida. Usiache kuabudu Mungu wakati wa matatizo. Kwa hiyo hutuma nimeona watu wengi. Mtu ananiambia, mchungaji, nimeshindwa kuomba, nimeshindwa kuimba, nimeshindwa kuhubiri. Ninapofikiria kwamba dada yangu ama mama yangu alipiga taabu nikiomba na yeye na anakufa tu, Mungu anajiuliza kwamba Mungu alikuwa hapo kweli? Kwani huyu Mungu alikuwa ameenda wapi? Hao watu wanauliza hayo ni watu ambao wangali chini. Inua Mungu kwa kiwango hiyo. Haleluya. Daudi mfalme alikuwa na mtoto ambaye alipenda sana. Sababu ya Na mpaka akachukua huyo mke akiwa na mimba. So huyo mtoto vile alizaliwa ilikuwa moyo wa Daudi, lakini Mungu alipika huyo mtoto kwa sababu alituma nabii, enda mwambie mfalme amefanya makosa makubwa. So na pia alienda akaambia Daudi mfalme kwamba kuna mtu amefanya mambo mabaya machoni pa Bwana. Mungu amekasirika sana. Amefanya nini? Huyu mtu ako na ng'ombe wengi, kondoo wengi, lakini amechukua kondoo la mtu mmoja maskini ambaye ako tu na kondoo moja, akamnyang'anya, akachinja hiyo wakati wageni wake wamekuja. Mfalme alikuwa karibu kupasuka. Mtu kama huyo hakika vile mimi natawala hawezi akaishi hata auawe. Kumbe Samueli katika Roho Mtakatifu akamwambia, ni wewe, kwa sababu wewe uko na wanawake wengi na unachukua mke wa Uria, mke mmoja peke yake, alafu tena unamchukua kwa mamlaka yako, unaambia watu wako kwamba muweke mbele ya vita wawe huko. Kwa hiyo Mungu amekasirika na wewe, na hata huyo mtoto ambao uko kwa tumbo hataishi. Haleluya. Daudi alipiga magoti, akainama, akaomba msamaha, akalia. Napenda Daudi kwa sababu ya kuvunjika kwa neno la Mungu. Wafalme wengine ukiwaambia kwamba Mungu anasema, anakuonyesha bunduki. Kuna mzee mmoja alikuwa kule kwetu, Bwana asifiwe sana. Alikuwa na malori 10. Alikuwa na mashamba eka 80, eka 100, eka 30. Ukienda kwa manake unafikiria umefika kwa soko. Kwa hiyo mzee mmoja tulikuwa na yeye, alikuwa anafanya hapo kazi, na tulikuwa tumesema mahali ulipo inua Mungu. Sio siku moja akaona huyu mzee analalamika kwa shida fulani fulani. Hata hawa matajiri wako na shida nyingi sana. Hata wengine leo zinataka kuwaua. Hata aina ya uchawi yote watu wameangalia hapo. Wako na tabu sana. Kamwambia mzee, watu wa Mungu wakikuja hapa waombe hii shida. Ukichukua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu atakutoa kwa hii shida. Akacheka, akasema huyu mzee alikuwa fundi wake, anamjengea nyumba. Na kuna mzee mwingine naye alikuwa anatoa visiki kwa shamba ndio walime na trakta. Na huyu mzee alikuwa amefanya kwa military, huyu alikuwa anatoa visiki. Kuna watu ambao walifanya kazi ya serikali lakini saa hii wako kwa shida kabisa, mpaka anafanyia watu kazi ya mkono ndio apate chakula. Bwana asifiwe sana. Huyu mzee tajiri huyu akamwambia, ngoja kidogo, unasema maombi inaweza? Mungu anaweza kabisa. Ngoja kidogo. Akaenda kwa nyumba akatoa bunduki. Akamwambia, unajua kulinga hii? Na amemlenga. Mzee alibeba tu mikono. Alibeba tu mikono. Hapana, mimi nilikuwa nakwambia tu kuhusu vile ninaona. Yaani hata mimi mwenyewe nilikuwa na shida nyingi, watoto wangu walikuwa na shida, lakini maombi imefanya leo niko na watoto wa degree. Sikuwa nasema ya kwamba nakulazimisha, tafadhali usiniue. Ati wewe. Ati Mungu anashinda hii. Unajua kulenga? Akasema sijui. Mimi najua tu kijiko ya plasta. Haleluya. Huyu mzee mwingine akasema mimi nilifanya kwa military naweza. Chukua lakini ulenge huko. Kwa mtoni huko kwa sehemu kwa msitu. Jamaa akalenga hiyo kitu. Mzee akaanguka chini. Mzee aliambiwa nini? Akaanguka chini. Lakini nakwambia ya kwamba huyu mzee kwa kukosa kuinua Mungu amekufa, mwili wake ukabaki kwa hospitali, kwa mochari. Watu wakaanza kuchanga nyumbani, ndio wakaleta kuzika yeye.
Amekufa kama ameuza hayo mashamba mwenyewe na mikono yake, mpaka ameingilia shamba la nyumbani na hizo nyumba kuuza, kwa sababu yeye aliinua bunduki, yeye aliinua nguvu ya pesa. Lakini huyu mzee ambaye aliinua Mungu, Bwana asifiwe sana. Ukienda kwake saa hii, nyumba za permanent, magari mazuri iko pale. Watoto wako hapa Nairobi, wengine wako nje ya nchi kwa sababu ya masomo. Inua Mungu katika maisha yako na Mungu atakuweka level nyingine. Sema level nyingine. Sema kiwango nyingine. Mungu ndiye atakutoa kwa kiwango ya chini akuweke kwa kiwango ya juu. Akutoe kwa watu wa kulialia, akuweke kwa watu ambao wana maono, wanaona vitu vikubwa. Mtu anaplani vile ataleta matrakta, mtu anaplani vile ataleta ndege, mtu anaplani vile atanunua ghorofa. Mungu anakuweka kwa hiyo level. Bwana asifiwe sana. Tuna watu ambao tuko viwango vya chini. Na unajua Biblia inasema ya kwamba kiwango ambao huko wewe utaumia ama ufaulu. Proverbs 13:20. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mtu watu ambao unatembea nao ni wa kuinua Mungu, ni watu mashuhuri, ni watu wa maana, ni watu wako na maono. Hata kama ulikuwa huna maono, mpendwa, utapata maono. Hata mali iko kwako nyumbani, lakini macho yako haitaona, unaona shida na matatizo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kukutana na watu level ingine, unaanza kuona hey, kulingana vile nimeona wakifanya, nikirudi nyumbani nifanye. Shamba niko nalo kubwa, nimeona kwa town mahali kidogo tu mtu ameanza kilimo ya kisasa na anaanza kulisha mataifa, na mimi nyumbani niko na eka 2, eka 3. Jameni, nikianza kumbe hata mimi natoka kwa shida, kwa sababu umesongezwa kiwango ingine, ndio ukaanza kuona. Abraham alikuwa anatembea na wakina Lutu ambaye alienda nao, anatembea na wafanyakazi ambao wanasujudu mbele yake, hakuna mtu anamshauri chochote. Na Mungu bado anamwambia kwamba nitapanua mipaka yako kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Hakuwa anaona kitu. Hata wakati Bwana alisikia maombi yake akafungua tumbo ya Sara, akazaa Isaac. Bado Abraham alikuwa na maono ya kiwango ya chini. Haleluya. Kwa sababu Mungu anamwambia Abraham, umesikia vizuri? Ndio. Sasa kuna watoto? Ndio. Huyu mtoto wako Isaac, muende unitolee Thanksgiving. Bwana asifiwe sana. Na watu wamezaa watoto, wako nao, wanaendelea kukua, wanaendelea kusoma kwa shida, wanaendelea kufanya vitu kwa magonjwa, kwa taabu na matatizo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wakati alipata mimba aliendelea na mambo ya kiwango ya chini, kulia na kulalamika. Amemzaa ni hivyo hivyo, hata hakuweka mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Abrahamu akaambiwa uende umtolee huyo mtoto. Abrahamu akaangalia, hey, nikiambia Sara hey, hata niruhusu. Na miaka hii tumemaliza na sisi ni wazee, hata niruhusu. Kaambia Sara, kuna safari naenda. Kama saa hii mimi niko hapa sasa, niko kwa safari ya Bwana. Nyumbani wananiombea, watoto wananiombea. Bwana asifiwe sana. Sawa sawa, tunakuombea uende salama. Nitaenda na mtoto pia, yeye anataka aanze kujifunza vile tunafanya kazi ya Bwana. Sawa sawa, nimekubali. Anaombea. Bwana asifiwe sana. Anaenda na wafanyakazi. Abraham akafika mahali akaangalia, wafanyikazi hawa ni wengi, Wakiona ile inataka kufanya wanaweza kunizuia. Akaambia nyinyi mtabaki hapa. Sasa mimi naenda huko Nairobi mahali fulani kuomba, alafu nitarudi. Chakula ndio hii ya mifuko ya kila kitu. Jamaa kaenda na mtoto wake, akaanza kutenya kuni. Mtoto akajua kuni kuna dhabihu inataka kufanywa hapa, kwa sababu mtoto mkubwa tu anamsaidia kazi. Bwana asifiwe sana. Pata mtoto msichana hatembei, asogi karibu na mama, hajui vile wanapika, hajui vile wanaosha nguo. So akifika kuolewa, naanza kupanguswa huko, napanguswa, anaanza nduru. Sasa mtoto kijana hataki kukaa na baba, wakati mwingine anatandikwa, wakati mwingine anafanya namna gani, hajui ya kwamba anafundishwa kitu. Abraham akatembea na Isaac. Isaac akaona yeye anatenya kuni. Isaac akamsaidia sana na nguvu zote, wakatengeneza. Isaac akamuuliza, baba, naona kuni ziko tayari, na wapi kondoo? Ngoja tu utajua, utaona. Abrahamu alikuwa anatembea na watu wa kiwango ya chini. Hakuwa na ufunuo ya kwamba huyu mtoto tumesumbukana, tunafaa kufanya thanksgiving, tushukuru Mungu. Yeye akaangukia mtoto wake hata kuchinja, kwa sababu yeye hakuwa na ufunuo ya kwamba Mungu amemwambia nini. Ilibidi Mungu aingilie, kwa sababu na yeye alikuwa amesikia neno lake, amefuata kwa upako. Bwana asifiwe. Akatuma malaika akashika mkono. Hizi ilikuwa inataka kupita, sababu ashafunga mtoto na ameweka. Kisu ilikuwa inataka kupita, akashika mkono. Abraham, simdhuru mwanao, tumeona imani yako. Hebu angalia hapa. Kila mtu angalia mahali ulipo. Hebu angalia hapa. Wakati aliangalia, aliona kondoo iko hapa. Chukua. Mpendwa, kazi iko tu hapa kwenye. Kazi ingine iko tu kwenu tu. Hata mtu mwingine akitoka uende na yeye huwa kazini rafiki. Afike huko mtu ambaye ameona vitu. Akiona anakuambia mimi nataka kuishi huko kwenu. Na atakuandika kazi. Huwezi ukaona kabla hujasonga kiwango kingine. Abraham alikubali kuinua Mungu kwa kumchukua Zakaria kwenda na yeye Isaya nini? Isaka. Isaka mtoto wake wa pekee. Nani atakubali kutoa pesa zake ambaye amesumbukana miaka mingi ati anatolea Mungu? Si wataweka kafyongo, watatangaza huyu kichwa imeruka. Hapa Kenya hata watu wanatoa magari tena wanarudi wanachukua. Huyu mtu gari ambaye anatembelea ni nani? Na wakati ulipeana ulibaki maskini. Si ulipea Mungu? Ulitaka Mungu atoke mbinguni atembelee. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Abraham alimaliza hiyo, alienda kiwango kingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Biblia inasema tumesoma katika Psalm 68 verse 1 na tunasoma sasa mstari wa 5. A father of the fatherless, defender of widows, is God in his holy habitation. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu wetu ni Mungu ambaye anajali hata kama wewe ni yatima. Wacha kuwa yatima wa kuzoea tu kuombaomba. Hata ukiona kwa wazungu ndio shida zote unawaambia. Inua Mungu. Mungu atakuletea msaada. Sababu yeye ni baba. Amereplace huyo baba yako. Amereplace huyo mama yako.
Bwana asifiwe sana. Inua Mungu, Mungu atakupeleka kiwango kingine. Mungu atafanya hata wewe usaidie watu wengine. Watu wengi wamezama kwa kulialia na kulaumu watu vile watawasaidia. Mtu anaweza kuwa na shilingi milioni 1 unaona, na shida ambayo ako nazo ni ya milioni 10. So akikwambia jameni, hizi pesa hata vile unaona hata si zangu, zinaenda, hautaamini. Utaona tu amekunyima, kwa sababu wewe unainua watu. Lakini ukiinua Mungu, Mungu atasababisha pesa zako, hata kama ni msaada, atasababisha mtu ambaye anatafuta mtu wa kusaidia na ni wewe. Wakati mmoja nikawa na mdumu kule Kisumu, Bwana Yesu asifiwe, kwa kanisa ambao nilianzisha kama hii, nikaambia kwamba Mungu anaweza kukupeleka sehemu nyingine. Haleluya. Haijalishi ulipoteza masomo, haswa wanadada ndio watu wanaona tu ndio watu wako kwa shida. Bwana asifiwe sana. Nilipoteza masomo, labda walipata mimba, labda mambo yalitokezea. Sasa stress yako iko tu kwa yule mtu. Huyo mtu hata angekufa tu, huyo mtu aliniletea madhara. Mpendwa, unaenda ndoa nyingine bado ungali na hiyo moyo, muda kidogo matatizo imetokezea na shida tena, umeachana naye na mtoto mwingine, umeongeza tena. Sasa yule alinifanya hivi tena, huyu mtu fikiri, unainua watu mpendwa, utarandaranda mtu ambao huko umependa kutangatanga. Inua Mungu, mwambie kama niliteleza, Mungu nisamehe. Daudi anasema asamehewe, alisamehewa, ingawa mtoto huyo anaweza akakufa hakuona, lakini Daudi hakuua. Alimaliza akapata Solomon akawa mfalme. Haijalishi kwamba uliteleza, ambia Mungu, niliteleza kweli kwa kutokujua, nisamehe, uniinue kiwango kingine. Watu watashangaa, uko na watoto wawili, uko na mtoto mmoja, uko na watoto watatu, lakini umepata mtu ambaye hata wanafanya harusi kubwa mpaka watu wanashangaa. Hata watu wakienda huko kusema unajua huyu ako na watoto watatu, ako na watoto. Huyo ndio mtu ambao nilikuwa nataka. Nilikuwa mbali, ndio sababu akakosa nafasi ya kunipata, ndio akaingia hizo shida. Na kwa sababu mimi ndio nilikuwa upafu wake na nimepatikana, huyo ndio mke wangu. Nini ingine tena watasema? Mpendwa, nakwambia kwamba unaenda kukaa kama malkia na unaenda kusema Mungu, wacha uitwe Mungu. Mtu akikuuliza ilikuwaje, ni Mungu tu. Inua Mungu kwa kila kiwango. Unapoendelea kusoma unapata kwamba Daudi mfalme alisahau kidogo yale na pia alikuwa amemwambia. Wakazaa mtoto, mtoto akaendelea kukua, ugonjwa ikamshika. Daudi alijaribu na mali yake, kama ni waganga, kama ni daktari, mtoto haponi. Jamaa akarudi kwa magoti, aliomba, akafunga, akakosa kukula, akakosa kuomba. Siku ya saba mtoto amekufa. Jamaa wakasema tutamwambiaje? Na wakati mtoto alikuwa hajakufa, alikuwa haongei. Atajifanya shubari. Bwana asifiwe sana. Na mtu mkubwa akaona watu wanamtazama na nyuso ambao si nzuri sana, kaita mtoto, wewe kuja, mtoto amekufa. Ndio, mtoto amekufa. Jamaa akaamka haraka, kaenda akaoga, kabadilisha mavazi, kaingia katika hekalu, akaabudu Mungu, akatoka huko, akaingia katika nyumba yake, akaitisha chakula. Bwana asifiwe sana. Watu wanamwangalia, akakula akashiba. Mmoja kimbelembele kama Petro hakujisitiri, Akasema, mfalme, umetushangaza nini? Mtoto wakati amekuwa mgonjwa, hukukula, ulilala, hukuongea na mtu, mtoto amekufa, umeamka, umeoka, umeabudu Mungu, unakula. Akasema sasa nifungie nini? Nililie nini? Nishughulikie nini? Mimi nitaenda huko, yeye hata nirudia. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe sana. Akainua Mungu kwa matanga, akainua Mungu kwa mtoto ambaye ameshalala. Mungu aliweza kumpea mtoto aliyefuata akawa mfalme, na ufalme wake hautakatika kamwe, unaendelea. Ukiinua Mungu, biashara yako itaendelea. Ukiinua Mungu, kazi yako itaendelea. Ukiinua Mungu, masomo yako itaendelea. Ukiinua Mungu, uzao wako utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio neno Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Ninataka uchukue nafasi. Kuna sehemu fulani ambao umeishi maisha ya chini, maisha ya kuona watu ambao wanakufinya, maisha ya kuona vile watu wamekusumbua, hata mahali umekaa hautaki kwenda hata kwa watu wako. Na unajua Biblia inasema katika Isaya 58 mstari wa 6 mpaka wa 9, na ukifika mstari wa 7 mwisho mwisho inasema vitu ambavyo vinahinda prayers, vitu ambavyo vinazuia baraka. Bwana asifiwe sana. Unapata ya kwamba moja wa hizo vitu ni kukosa kuwa na amani na relatives, next of kin, watu wako, watu wa damu yako. Sasa wewe ukipata kazi hata haidumu, ukipata ndoa hata haidumu, ukianza biashara hata haidumu. Ni kwa sababu ya hiyo moyo mzito. Bwana asifiwe sana. Chukua nafasi, geuza mkono wa maombi, samehe hao watu, penda watu wako. Bwana asifiwe sana. Watambue katika jina la Yesu. Kataa miungu ambayo Mungu alikataa. Kataa dhambi ambayo Mungu alikataa. Lakini watu wako usiwakatae. Tambua baba yako, tambua mama yako, tambua hawa watu wako, ndugu zako, shangazi wako, wachomba. Bwana asifiwe sana. Ni neno la Mungu. Mungu akishasikia hayo maombi, umetenda sawa sawa, umesaidia maskini, umesaidia nini kanisa, tithe unatoa kila kitu na unatimiza hayo maneno, Mungu atakuachilia utukufu wake ukuzunguke. Mchawi hatakuwa na mamlaka kwako. Wacha nikuambie, iwapo unaona watu wanalilia MCA, governor, senator, president, hata hawa assistant wake, akisha tawaswa, wewe ukimuonyesha kidole wewe ndio unakufa, kwa sababu ni Mungu. Haleluya, amesema. Nabii peke yake ndiye allowed Mungu akiwa amemwambia kwenda kushauri na kumwambia Mungu anasema hivi, unapeleka taifa vibaya kulingana na hivi, umeharibu madhabahu ya Mungu, Mungu ataharibu taifa lako. For example, haleluya, utawala wa saa hii, President Uhuru na deputy wake William Samoei Ruto waling'ang'ana, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana, mwishowe wakafaulu. Wakati walifaulu, waliona Mungu, wakachukua taifa la Kenya wakaweka kwa Mungu. Wote wanawekewa mikono kama wamepiga makoti, wanasema kama sio Mungu sisi hatungeweza. Wakaweka taifa la Kenya kwa mikono. Hallelujah. That is 2013. Today is 2021. Wangali wanatawala. Hata changamoto zimekuja, mambo yamekuwa moto, upepo, nini, miamba zinapasuka, lakini Mungu anawaletea tu neno. Naona saa hii upinzani ambao ilikuwa inawaka moto kuwaka, kwa sababu taifa limewekwa kwa mikono ya Mungu. Mungu analeta ushauri, president analeta, anawaleta pamoja. Iko neno huko tena, ni kwa sababu waliinua Mungu kwa utawala wao.
mpaka watamaliza. Hata mtetemeko ikue, hata matatizo yakue, hawa wawili wanamaliza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Inua Mungu kazini, inua Mungu kwa kitu yako, Mungu ataonekana. Mungu mwenyewe atakupatia ulinzi, utakuwa protected by the blood of Jesus. Bwana asifiwe sana. Mapepo, uchawi, vitu vingine havitakuwa na mamlaka kwako, kwa sababu umemuinua Mungu, na Mungu naye anakupeleka kiwango kingine. Hata kama ni dhambi ziko, Mungu atakusamehe. Jirani wetu hapa Tanzania, Bwana asifiwe sana. Wakati wa COVID, jamaa wanaenda kuchukua pesa ya kujikinga kwa mataifa yao, mambo ya COVID. Yeye anaenda kwa mlima, anapiga makoti na watu wake na taifa mzima. Mungu, wewe COVID haiwezi kukushinda. Ni wewe tu ambaye unaweza kutuokoa. Ni wewe tu ambaye ulisema ya kwamba jambo likitokea mzito tukuje kwako. Haleluya. Nafikiri Mungu alinena nao. Ni kitu ambayo imeshinda watu mpaka saa hii. Hata Wahindi, hata Wazungu, hata Waafrika, hata jirani hawajajua ya kwamba Tanzania ni nini inaendelea. Tuna watu wetu ambao wanaishi huko wa karibu na sisi, tunawauliza ni ukweli? Wanasema sisi tumeishi tu kawaida, hakuna mask, hakuna chochote na hakuna wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Kuinua Mungu juu, Mungu anafanya miracle in your life because our God is God of miracle. Wakati a human being wameshindwa, Mungu sasa anaachilia miujiza. Haleluya. Wakati Farao ameambiwa ni Mungu amesema wana wa Israeli watoke, anasema amewaonyesha nini? Wanaachilia fimbo, nyoka inatokea. Farao analeta wachawi wake wanafanya nyoka mbili. Farao anauliza, huyu sasa ni Mungu? Hizi nyoka. Wanamwambia ngoja utaona kujua ya kwamba hii ni ya Mungu. Inakuwa kubwa, inafura, inameza za Farao zote. Farao na wachawi wake walishindwa, walikosa la kufanya. Miujiza ziliendelea, walikubali kuachilia Waisraeli. Ukiinua Mungu, hata wale wachawi wa kwenu ni wakali, watafilisika, wataisha, wenyewe watasalimu amri na kusema hakika Mungu wa fulani ni Mungu mkuu. Bwana asifiwe sana. Nataka kualika wachungaji mkuje, tusaidiane kipindi ya maombi. Tunataka kila mtu usiangalie mambo madogo madogo ambayo ilikuletea stress, ambayo imekuweka kwa kiwango ya chini. You are important person. You are a great person. Wewe si mtu mdogo. Bwana asifiwe sana. Wewe unaweza kuzaa hata president, unaweza kuzaa daktari. Masomo yako haya inaweza kuweka kwa level kubwa. Mtu umesoma, umesoma vizuri, unaangalia kazi kidogo kidogo. Si kusahau, lakini nahubiri neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu una maono tu ya kuona mkokoteni, una maono tu ya kuona yani vitu vitoko vitoko tu, bora tu nimepata kibarua. Hapana, sijakataza usifanye mambo ya mkokoteni, lakini wakati unasukuma mkokoteni wakikupatia, ambia mkokoteni ya kwamba wewe mkokoteni, nakwambia ya kwamba hata watoto wangu hawatakuendesha. Nakwambia ya kwamba ninafanya leo, kesho kutwa, lakini ile siku ingine ama mwezi ingine nitakuwa kwa gari, nitakuwa kwa gari, nitakuwa kwa gari. Hapana kuona tu uzuri ya kwamba umejenga kanisa vile tumejenga hivi ya mabati, tumeweka kadirisha kanaonekana mzuri. Hapana, wewe nyumba wewe ya mabati, hey, uko hapa leo tu na kesho, na hizi pesa kidogo kidogo hizi zenye tunalipa rent, Mwambie Mungu nisamehe, nimepotelea kwa hivi vitu sana. First Samuel chapter 1 verse 9 kienda mbele. Nataka usimame hapo wakati tunaanza kuomba. Ana alikuwa amesimama kwa mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kulalamika na kunung'unika. Vile anaona watu wanamtesa. Vile anaona kuna watu wengi wanalalamika sana. Oh, Kenya yetu ufisadi. Kenya yetu ufisadi. Na wewe usifike kwa kiwango hiyo ambao wewe pia unaweza kupata mabilioni ya pesa. Hii malalamiko utalalamika mpaka lini? So wewe ukuwe kiwango ambao utabadilisha hiyo mambo ya ufisadi. Haleluya. Ambia Mungu niweke kiwango ambaye sasa mimi nitachagua watu ambao wanakusikia. Kama huna uwezo utachagua pastor. Utachagua watu ambao wameokoka waende ikulu. Lakini ukiwa president, si uko na authority ya kuchagua bishop. Si uko na authority ya kuchagua mapristi au hata manabii. Wale wamesoma wanatosha kitu fulani. Hawataingiza mambo ya ufisadi tena. Na kama wewe umeachia wapakani, ndio pato wanasimama na unalalamika, utalalamika mpaka ukufe. Na tena uende jehanamu. Sababu wewe umekosa kuomba Mungu vitu vikubwa vikubwa, viwango vikubwa vikubwa. Hizi nafasi ni zako. Kama sio hivyo, Danieli hawangelienda kufunga na kuomba 21 days kwa ajili ya kupata mkate. Haleluya. Danieli 1 unaanza na 8 ukiendelea mbele. Walifunga wakakataa kukula vitu na chizi, lakini wanakula vyakula vya kawaida. Hilo naambia Mungu, interview hii tunapita. Tunataka kuwa ndani ya serikali. Ndio mambo yakitokezea wanaonyesha kanisa kitole, tunamwambia mfalme wamekudanganya. Kwa sababu tuko karibu hapa. Joseph Arimathaya walikuwa watu ambao wana viwango vikubwa, wanakaa na mfalme. Na ndio sababu akaambia mfalme, mpatie huu mwili wa Kristo, mimi nina kaburi mzuri, ninataka kwenda kuandaa mazishi. Haleluya. Kwa hiyo tuanze kuona viwango vikubwa, tuanze kuomba Mungu, tuanze kuwa na maono ya vitu vikubwa, na Mungu wetu anaenda kutuinua. Welcome priests. Haleluya. Tuamke. Nimesema sikujua ya kwamba mwezi huu mko na programu ya maombi, na Roho wa Mungu akaniambia watu watoke kiwango kingine waende kiwango kingine kwa sababu ya kumuinua Mungu. Sababu Mungu akuinuka, maadui zako wanatawanyika. Maadui wa magonjwa, maadui wa njaa, maadui wa umaskini, maadui ya kufinyiliwa chini, kuishi tu maisha ya chini, unakuja kiwango ya juu. Kwa hivyo chukua nafasi ya kuinua Mungu wako juu na itakuwa sawa sawa. Haleluya. Endeleza hiyo.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mimi nitaomba atakayeamsha, hata mimi nataka kuinua Mungu wangu. Na watoto kwetu walisema watoto wasichana kusomeshwe na maliza wakati. Mungu alinipatia watoto 7 wasichana. Nikamwambia wewe Mungu uliyenipatia sasa nifanye nini? Najaribu kusomesha tu. Wote wamemaliza 8, hiyo wameipiga mateke. Wote. Form 4 6 wamemaliza. Bwana asifiwe sana. Wengine sasa wanaendelea. Haleluya. Kwa hivyo sasa siendi kama watu. Ninajua Mungu wangu siku moja atakuweka kiwango kingine. Kwa hivyo anza kuomba Mungu kukutoa kiwango kingine na kukuweka kiwango kingine. Mtu akikuweka tena atakushusha. Wakati mnakosana kidogo utafukuzwa kama umbwa, lakini Mungu wako akikuinua utabaki juu tu. Deuteronomy 28 utaiangalia na utaisoma kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 14. Kila siku ukiomba unaangalia hiyo. Mungu wetu akituinua juu hakuna mwenye atatushusha. Welcome.
Inua mikono yako mbele za Bwana, uanze kuinua Bwana, inua Bwana kwa maneno yako. Mwambie Bwana na kuinua Bwana na kutukuza. Mwambie Bwana ni wewe tu Mungu wangu, hakuna Mungu mwingine. Muinulie Bwana sauti kwa sauti yako, nena kwa maneno yako. Mwambie Bwana unamuinua, ni wewe unainua, na mwambie akusamehe. Mwambie ni yeye unainua, ni yeye anaweza, ni yeye mweza wako. Usiangalie wale watu wengine, wewe inua Mungu wako, inua Mungu, inua Mungu, inua Mungu. Lift the name of the Lord. Inua jina la Bwana, inua jina la Bwana. Whoever calls upon the name of the Lord shall be saved. Wale watu wataliita jina la Bwana wataokolewa. Mungu wetu ni mkuu, ni yeye anaokoa, ni yeye anainua, ni yeye anainua viwango, anatutoa chini, anatuweka juu. Mungu ako na nguvu. Baba, nakuinua, nainua jina lako Baba. Ni wewe Baba umesema Baba, watakao kuinua Baba utawafanikisha, utatenda mambo mema na mambo makuu. Father, I lift your name, nainua jina lako, natukuza jina lako.
Mungu mwenye uweza, Mungu ambao unatenda, Mungu ambao unabadilisha.
You are the Lord of the Baba, naomba ukanisamehe mahali sijakuinua, mahali sijaona wema wako, mahali sijaona ukuu wako. Baba, naomba unisamehe mahali Baba nimeinua vitu vingine, mahali nimeinua vitu vingine ambazo sijakuinua Baba, naomba uniinue Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu nisamehe Bwana. Baba, nikaweze kuinua wewe kwa kila jambo Baba, katika maisha yangu, katika mawazo yangu, katika jina la Yesu. Ni wewe Baba nainua, ni wewe natukuza, ni wewe Mungu wetu Baba, hakuna mwingine. Baba, naomba ukatuinulie viwango, tuinulie viwango Baba, ukatutoe chini Baba, ukatuweke juu katika jina la Yesu. Mungu na uwezo, Mungu na uwezo, Mungu na uwezo na mamlaka zote ni zako Baba. Ni wewe Baba nakutukuza, nainua jina lako. Oh Lord, I thank you. I bless your holy name. Wewe ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Lord, I give you honor. I bless your holy name, Lord. Be thou glorified, be exalted. Wewe Baba, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mkuu, unaweza Baba. Naomba Roho wako, naomba Roho wako Baba akashuke katika kanisa lako katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe mwenye uwezo. Baba, naomba tuwezeshe kutembea na wewe, tuongoze Bwana, tuongoze Bwana, tuongoze Bwana katika safari. I thank you, Lord, I bless you, Lord. Thank you, Jesus.
Baba wetu katika jina la Yesu, wewe Mungu mkuu, hakuna mtu ambaye alikuinua akaaibika Baba.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Wakati Josefu alikuinua gerezani, ulimuinua mbele ya Farao akaokoa watu wake. Mungu wetu, shuka leo, tumekuinua juu. Shuka leo katika kanisa hii, ubadilishe hata hili jengo, ubadilishe maisha ya washirika, ubadilishe hata ndoa zao, ubadilishe hata nyumba zao.
Thank you, Jesus. Ndio Bwana. Ndio Baba. We thank you, Lord.
Shuka Baba katika taifa la Kenya, ubadilishe Mungu, ubadilishe waende viwango vingine, viwango vya mataifa kuinama mbele yao, viwango vya mataifa kubarikiwa juu yao, viwango vya mataifa kuita ushauri, kwa sababu wewe ni Bwana Mungu.
Shuka Baba. Ndio Bwana. Thank you, Jesus. Yes, shall be lifted up. Thank you, Jesus. Ndio Bwana. Baba, tuwezeshe nguvu zako. Yes, Lord.
Shuka Baba kwa familia yangu pia, uipeleke kiwango kingine, kwa sababu wewe ni Bwana.
Yes. Ndio Baba. Ndio Bwana.
Shuka kwa ministry Baba, upeleke kiwango kingine.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Shuka kwa kazi yake Baba, shuka katika nyumba yake Baba.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We thank you.
Tumeona Mungu Jabez akifukuzwa ya kwamba yeye hafai kuitwa na kulelewa pamoja na watoto ambao wako na baba na mama. Yeye mtoto wa malaya, yeye mtoto wa kahaba.
Lakini kwa sababu ya kuinua wewe Mungu, iliwatia ya kwamba alichukuliwa akarudishwa, wakamwapia ya kwamba ukitusaidia utakuwa mfalme wetu. Jafeth alikuomba Baba kwamba Mungu wangu, naenda vita na ili nifaulu nikuwe mfalme, nitakupatia yule atatangulia mbele yangu. Hata ingawa mtoto wake wa pekee msichana ndiye alikimbia kupita wengine, pamoja na kulia alimtoa kama dhabihu, na utawala wake uliweza kudumu. Asante Mungu wetu, bariki watu wako Baba. Mwaka huu badilisha Baba maisha duni ya watu yawe maisha ya kupendeza. Ndoa ambao zilikuwa na baridi zikuwe ndoa mzuri. Watu ambao walikaa na upweke, kuna watu walikuwa wameolewa leo wametupwa, mtu anakaa bila hata mume, mwingine alikuwa ameoa amekaa bila hata mke. Mungu wetu, unaenda kuwarejeshea ndoa Baba, unaenda kuwarejeshea ndoa tena. Upweke tena utaondoka, umaskini utaondoka, maisha ya chini utaondoka. Wakitoka hapa Baba, mabadiliko makubwa, mabadiliko makubwa wanapata Baba. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Amen. Bwana wa majeshi awabariki. Bwana wa majeshi awatoe kiwango ya chini awaweke kwa kiwango ya juu. Bwana wa majeshi afanye muwe watu wa kufaulu na sio watu wa kushindwa. Bwana wa majeshi awafungulie hata mpate kazi nzuri. Wale mlikuwa mnafanya kazi mkilia, na nyinyi pia mtabasamu. Bwana awafungulie mpate soko ya biashara yenu. Bwana wa majeshi awabariki. Wachungaji, Bwana awabariki, awainue kiwango vingine. Bwana afungue mataifa milango yao kwa ajili yenu. Bwana abariki uzao wenu katika jina la Yesu. Nimeomba nikiamini ya kwamba Bwana atatenda katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana.
Endelea. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe mbele ninaendelea kutembea nami yasikie, ewe Bwana nipandishe. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana Baba, naomba ukaweze kutuwezesha kuinua jina lako Baba, kukuinua wakati wa wote kama neno lilivyokuja. Baba, tuwezeshe, bila wewe hatuwezi. Tutumie Roho wako Mtakatifu atusaidie katika kila wakati, ili Baba tukakuinue, nawe Baba ukaendelee kubadilisha hali ya kila mmoja wetu.
Baba, ni asante kwa sababu maisha yetu haitabaki kuwa vile. Maisha ya kila mmoja wetu Baba haitabaki kuwa vile, kwa sababu Baba tutakuinua nawe utatuinua. Pokea sifa, pokea utukufu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Amen.
Amen, amen. Thank you so much, Apostle. Tunashukuru Bwana kwa neno hilo, neno la wakati, na tunasema Bwana akubariki sana.
Amen.
Na ukuje tena, tunashukuru Bwana kwa sababu ukija tena utakuta sisi venye tunaendelea kuinua Bwana, kuinua Bwana, kuinua Bwana, naye tukimuinua mambo yetu yanakuwa sawa.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Haleluya. Shangilie Bwana kwa ajili ya wema wake, kwa ajili ya nguvu zake, kwa ajili ya ukuu wake, na kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Asante sana. Unapoenda salamu, mpea salamu. Salamu mahali yote ataenda. Live in Christ Church Kamakis inakutuma na salamu ya upendo, na wewe pia tunaomba wema wa Bwana utembee na wewe.
Amen.
Amen, amen. Thank you. Now tunashukuru Bwana tumefika kiwango hiyo na tunaendelea. So we want to give. We want to give now. And I told you that it's good to give. It's good to give unto the Lord. So ni vizuri upeane kwa Bwana. And we say the seed time and harvest time will never cease as long as dunia iko. Bwana asifiwe sana. Genesis 8 verse 22 inasema, Genesis 8 verse 22, Genesis 8 verse 22 inasema that while the earth remains, seed time and harvest time, cold and heat, winter and summer, and day and night shall not cease.